Siku zote kuna maumivu ambayo huwa tunayatengeneza kwa wazazi wetu pasi na sisi kujua ama kufahamu, lakini na kupuuzia kwa sababu hatuko ndani na kuyafeel ama kuyapata yale maumivu ambayo wao huwa wanayapata kwa ajili yetu. Lakini inapofikia wakati mzazi anaamua kufunguka na kuweka wazi ni kwa namna gani unamuumiza, ni kwa namna gani maumivu katika moyo wake yamemzidia, lakini pia ni kwa kiwango gani anatamani basi hata kama si kwa viwango fulani ambavyo wengine wamefikia kwa ajili yako, basi ama kama wewe basi hata robo ama nusu ya watu hao na wewe ufikie. Imekuwa tofauti sana kwa Mama Dangote, na kweli hali yake si njema. Wengi tunafahamu kabisa kwamba Mama Dangote kidogo hakuwa vizuri kiafya kutokana na mambo ambayo yalijitokeza hapo nyuma. Tulifahamishwa kwamba hali yake si njema sana, lakini kubwa zaidi ni kwamba aliweka wazi kwamba miongoni mwa kitu ambacho kinamuumiza na kumnyima raha siku zote ni mtoto wake Diamond Platnumz ama Simba Nasibu Abdullah Chibu Dangote, CEO wa record label ya Wasafi Classic Baby, yani WCB. Ni miongoni mwa watu ambao wanaumiza moyo wake, lakini ndiye mtoto wake pendwa kabisa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia Ubi Mkubwa ni kwamba moyo wake unamuuma na muda mwingi wakati mwingine anakuwa kwenye mawazo kutokana na swala hilo. Unajua kuna watu wengi wanahisi mtu kuwa vizuri kifedha basi unaweza ukawa na amani muda wote ama unaweza ukawa na furaha inayojitosheleza, lakini ukweli ni kwamba pesa na furaha ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwamba furaha ni kitu kingine, lakini pia uwezo wa kifedha pia ni kitu kingine. Mtu unaweza ukawa na pesa nyingi sana, unaweza ukawa na fedha ya kutosha, lakini usiwe na ile furaha ambayo huenda ulikuwa unaitarajia. Ama mtu anaweza kawa anakupatia kila kitu unachokihitaji, ama anaweza kukupatia asilimia kubwa ya vitu muhimu katika maisha yako, lakini asikupatie ile furaha uliyokuwa ukihitaji. Sasa Mama Dangote kaamua kufunguka kitu ambacho hata mwanaye mwenyewe kimemliza. Ni kweli mama anaumia, na hii ni dhahiri wazi kabisa, ndiyo sababu kubwa inayomuumiza. Unajua ni kitu gani kilichomfanya Mama Dangote mpaka azungumze maneno mazito ambayo nitakuletea hapo awali? Ni kutokana na kwamba mpaka sasa anaona mwanaye umri unaenda na haonyeshi dalili wala muda wa kuoa, na huku yeye anatamani sana aone mtoto wake akiwa ameoa, na ndio furaha yake kubwa sana ambayo yeye mwenyewe amethibitisha kwamba iliyosalia. Sasa juzi kati hapa kulikuwa na, tuseme juzi kulikuwa na event moja kubwa kabisa ya Billnass na Nandy wakifunga pingu zao za maisha, kwa maana ya wakioana. Ilikuwa ni moja kati ya sherehe kubwa, tafrija ya maana ambayo imefanyika kwa kiwango kikubwa kabisa, na hapa ndipo ambapo hata Diamond Platnumz mwenyewe akaona mchozi wa mama yake na akaona ni kwa kiwango gani mama anaumia. Sasa Mama Dangote aliwaposti Billnass na Nandy na akaandika na kuzungumza maneno mazito kabisa ambayo yalikuwa ni vema. Unajua ni maneno gani? Ungana nami sambamba kwenye hii video, usiende popote mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video zetu punde unapoweka hewani, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki huku Instagram tukipatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Kama mama mzazi na kama moja ya wanawake wenye watoto wa kiume na wanaotamani kuitwa na wakwe zao siku moja na kupewa heshima kubwa, si kwa sababu tu wana watoto, bali kwa sababu wako ndani wamewekwa na mtoto wake kwa ndoa takatifu. Mama Dangote ni mmojawapo ambaye yeye aliwapongeza akina Nandy pamoja na Billnass kwa kuandika ujumbe huu. Hongereni sana Mr. and Mrs. William. Niwatakie maisha mema ya baraka kwenye ndoa yenu wanangu. Mungu awalinde na kuwasimamia. Kwako Billnass, ili kuilinda na kuitunza ndoa yako, inakubidi wewe ndio uwe mtu wa kwanza kusema samahani hata kama yeye amekukosea. Ni rahisi sana kwa mwanaume kulinda ndoa yake kuliko mwanamke, kwani wanaume ndio wenye makosa 80%. Kuwa wa kwanza kuomba radhi, kuwa wa kwanza kutaka mazungumzo kila mnapokoseana. La mwisho, usikubali kulala na ugomvi wa mchana, kwani kesho mtaamka nao tena. Akamtag Billnass, akamtag na Nandy pale. Billnass akasema asante sana mama yangu, ujumbe mzuri nimeupokea na naahidi sitakuangusha, bado ninapokea darasa la Anko Shamte.
Lakini pia Nandy akasema asante mama, na wakashukuru. Sasa huu ujumbe kwenye comments, watu wengi wakaja wakamshambulia huyu mama mpaka na kuambia amekuja kuumia ama watu mama ameumia. Ni kweli ameumia, na yote ni kutokana tu na wakati mwingine tuseme ni misimamo ya mtoto wake ama mipango ya mtoto wake, kwa sababu wengine wamekuja kumshambulia hapa kwamba kwa mfano huyu anasema maskini Diamond Platnumz, huu ujumbe ungekuwa unakuja kwako, lakini sasa tizama unaenda kwa Billnass. Ni huyo mmoja. Lakini mwingine akaja akajibu pale akasema Billnass ni kama pia mtoto wake, usimuumize moyo mtoto, nani mama wa watu. Lakini kuna mwingine anasema asante sana mama, of course una madhaifu mengi, una changamoto nyingi na una makosa yako, lakini katika hili na kuunga mkono, tunakuombea na wewe mwanao siku moja akuheshimishe kama ilivyo kwa Billnass na Nandy. Ujumbe mzito kabisa huo. Lakini mwingine akapita akasema mama, wewe unayemchagulia mwanao wanawake, je, kuna siku utakuja kumpa ushauri kama huo au utamwambia achane nao na atafute mwingine, maana tumekuzoea. Kwa hilo ni jambo lingine ambalo likaenda kwake. Lakini mwingine akasema hongera Mama Dangote, tunakupenda kweli, wewe ni mama wa kuigwa. Lakini akajibiwa hapa chini na mtu mwingine huyu mkorofi kabisa, lugha ambayo ameitumia sitopenda kuisoma kwa sababu si nzuri sana na wala si njema kabisa kwa jamii yetu. Hili ni funzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na vijana wengine wote ambao kwa namna moja ama nyingine wazazi wetu wanatamani tuishi katika maisha ambayo huenda wao wanaamini ni sahihi zaidi, lakini ni kweli katika jamii zote kitu ndoa ni kitu ambacho kina thamani kubwa, lakini heshima ya mwanaume ama mwanamke yeyote ni kuwa katika ndoa ambayo kwa namna moja ama nyingine inamrejeshea yeye heshima, inamrejeshea yeye busara, lakini pia inampa nguvu ya kuaminika zaidi katika jamii. Mama Dangote ni wazi kwamba anaumizwa na mwenendo wa mtoto wake, anaumizwa na kitu ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii, wakiamini mwanae ni mdhalilishaji wanawake, haoni thamani ya wanawake na vitu vingine kadha wa kadha, kiasi kwamba yeye mwenyewe inamsababishia matusi hata ambayo si ya kwake kabisa, na huenda hastahili hata kidogo. Kama huyo aliyetukana tusi zito kabisa pale, huenda lisingemuhusu kabisa kama haya yote Diamond Platnumz angekuwa ameyafanya mapema. Lakini nakumbuka kuna moja ya mahojiano ambayo tulifanya na Mr. T-Touch, kama ulipitwa utayaona kwamba ndoa si kukurupuka na huwezi ukaoa kwa sababu fulani anataka uoe. Ni vyema mtu ukaoa ukiwa umeshaamini, umeshaamua na umetamani kuwa katika maisha hayo. Kwa hiyo kwa Diamond Platnumz kutooa haimaanishi kwamba hana moyo, haimaanishi kwamba hajali, haimaanishi kwamba labda hajaona mtu wa kumuoa, hapana. Isipokuwa muda ambao yeye anatamani ufikie ama malengo aliyoyaweka yeye, sidhani kama labda yametimia kwa nafasi yake, lakini huenda kama angekuwa yameshatimia basi angefanya hivyo, kwa sababu kama ni mahari, hakuna mwanamke yeyote ambaye labda kwa Kitanzania, kwa lugha ya kawaida ama kwa maisha yetu ya kawaida, akashindwa kumlipia mahari, lakini pia hakuna mwanamke yeyote ambaye angeshindwa labda kumlisha. Lakini huenda kuna vigezo vyake ambavyo yeye aliviweka. Ungana nami sambamba kwenye video zingine kwa kusubscribe na kuturn on notification, kubonyeza alama ya kengele, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.